Na mtazamaji, habari za hivi punde zinazotufikia katika dawati letu la habari ni kuhusiana na maelezo mapya ambayo yameweza kuibuka kuhusu uongozi wa Mlima Kenya, huku mwanasiasa Maina Njenga akivunja ukimya wake huku akieleza nia yake kubwa kuchukua uongozi wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kama kiongozi wa eneo la kati mwa Kenya. Maina Njenga ameweza kuwa mstari wa mbele katika kutoa wito wa umoja katika eneo la Mlima Kenya ili kuwaokoa watu wa eneo hilo wasiweze kuacha nyuma katika suala la maendeleo, hasa kutokana na siasa kali zilizoko hivi sasa katika taifa hili la Kenya. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2022, Maina Njenga aliweza kupoteza wadhifa aliokuwa akiupigania kwa kupata wadhifa wa Senate, ila hakuweza kufanikiwa. Na sote tunafahamu kwamba Maina Njenga ni baadhi ya viongozi wakuu kutoka eneo la Mlima Kenya ambao wameweza kujiunga na Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja, jambo ambalo limeweza kutokea na kuvuta idadi kubwa ya wananchi wa Kenya hasa kutoka eneo la Mlima Kenya, kinyume na jinsi ambavyo naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua aliweza kuwa na wafuasi wakubwa, ila hivi sasa ni kinyume na kama ilivyokuwa hapo mbeleni. Na pia wito wa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kukataa wito huo, jambo likiwa ni pigo kubwa kwa mheshimiwa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua, na huenda ikaweza kumwathiri katika azma yake ya kuja kuwa rais wa jamhuri hii ya Kenya. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na Maina Njenga kuwa mrithi sahihi wa mambo ya kisiasa wa eneo la Mlima Kenya kumrithi Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta?